Tulikuwa tunaendelea na upishi, wapishi walikuwa wanapika jikoni sababu tulikuwa tuna oda ya mchana. Tukabadilisha gesi, lakini kubadilisha gesi kwa mujibu wa maelezo ya mpishi ni kwamba alivyowasha gesi ndo ikalipuka. Sasa kwenye kuhangaika, kwenye kuzima pale, kuivuta gesi itoke, tunashindwa kuzima, tunashindwa chukua matambara kuweka, inashindikana kuzimika. Bahati mbaya ndo moto sasa ukashika juu. Ndo hali halisi hiyo umeona. Kwa hiyo humu ndani kuna chakula kimepotea humo. Na tuna oda karibia watu 150 mchana huu.
Mpaka sasa hivi vimepotea pamoja na vitu gani vingine?
Sasa yani hatujaingia bado humo ndani sasa kuangalia sababu wametuzuia au jeshi la zimamoto kuingia ndani kuangalia, lakini chakula ndio kimepotea. Kwa hiyo tukishaingia humo ndani sasa tutajua vingine ambavyo vimepotea.
Daudi Chelwa, natokea TANESCO Mikocheni. Nilikuja hapa kwa tukio la moto ambao tulipata taarifa muda kuanzia saa 5:30. Lakini baada ya kufika hapa ndo bahati nzuri tukafika wenzetu fire kwa wameshafika na tukaanza kufanya kazi ya kutoa umeme na kuanza kuruhusu fire kufanya kazi katika eneo la uzima moto. Tulifanikiwa hilo, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni sehemu ambazo ziliathirika ni kama kwenye maduka pamoja na hiyo restaurant ambayo imeungua na baadhi ya vitu vimeungua, kila kitu, na chanzo cha moto hasa walikuwa wanasema kwamba ni gesi ndio ilikuwa chanzo cha moto huo, lakini kwa bahati nzuri wenzetu waliwahi wakawa wamedhibiti moto.
Na baada ya nyinyi TANESCO kufika hapa, hali mliikutaje na nini mlianza kufanya?
Tunashukuru sisi baada ya kufika hapa tulizima umeme. Baada ya kuzima umeme na wenzetu wakawa fire wakawa tayari wameshaanza kazi, lakini bahati nzuri kwamba umeme wetu si underground. Kwa hiyo tulitoa umeme kule kwenye fuse zetu na tukaruhusu watu kuendelea kufanya kazi ya kuzima moto.
Rai yenu kama watu ambao mnashughulikia swala zima la umeme ni lipi kwa wananchi?
Asante, nashukuru sana kwa watu wanaotumia vifaa vya umeme, hasa gesi yakiwa imechanganyika na moto. Yaani gesi na umeme ni vizuri kawa na makini zaidi, kwa sababu waliwasha gesi na kaacha liko on, bahati mbaya ndio ikasababisha moto. Kwa hiyo tunashauri watu wakiwa wanatumia umeme watumie umeme vizuri, na moto wa gesi wazime umeme gesi anapoanza kutumia umeme.